Mimi naitwa Rose, ni mzalendo na leo ningependa kuonyesha uzalendo wangu kwa kushare elimu ndogo sana ya uraia na wewe juu ya namna ya kupiga kura. Kwa sababu kwa utafiti mdogo sana niliofanya nimegundua kwamba kura nyingi mwaka huu zinaweza kuharibika kutokana na watu wengi kutokuwa na uelewa. Sasa basi, unachotakiwa kufanya kwanza, hakikisha unacho kichinjio, yani hakikisha una kadi ya kupigia kura. Pili, nenda eneo la tukio, utasoma jina lako ukutani kwenye ubao wa matangazo. Kama jina lako lipo, basi utapanga foleni ya kuingia ndani. Na ukifika kule ndani, hakikisha unaweka alama ya vema, alama ya tiki kwenye kisanduku kilicho chini ya picha ya mgombea unayemtaka wewe. Yaani weka alama ya vema au alama ya tiki kwenye kisanduku kilicho chini ya picha ya mgombea unayemtaka wewe. Na alama hiyo iwe katikati ya kisanduku, wala isitoke nje, isichungulie hata kijimkia kidogo sana, kisichungulie nje. Utakuwa usije ukaharibu kura yako. Pili, usifanye kitu chochote kwenye picha ya mgombea usiyemtaka. Usiweke alama ya mkwaju pale, usiweke alama ya X kwenye picha ya mgombea usiyemtaka, usije ukaharibu kura yako. Wewe dili na mgombea unayemtaka, mgombea wa chama chako tu, mwekee alama ya tiki, alafu umemaliza. Na ushauri mwingine wa kwangu tu ambao hauhusiani na mambo ya sheria za wapiga kura, sheria za tume haihusiani, ni ushauri wangu tu kama dada yako. Na kushauri, nunua kalamu ya kwako. Nunua peni ya kwako mpya, jiridhishe kwamba ni mzima inasoma, nenda nayo pale. Just in case of emergency. Unajua kalamu ikitumika sana, hasa ikigusana gusana na mikono yenye mafuta, sometimes kalamu inagoma kuandika. Sasa ili kuepuka usumbufu kama huo, unatakiwa uende na akiba ya kalamu ya kwako. Nunua peni shilingi 200. Na ukifika chumba cha kupigia kura, hata kama utakuta peni nyingi zimeandaliwa pale, kwa sababu tu wewe tayari umeshanunua peni ya kwako kwa gharama kubwa ya shilingi 200 na umeshailipia kodi, sioni sababu kwa nini usitumie tu kalamu yako, kwa sababu umeshainunua, umegharimia. Kitu kigharimia ni vizuri ukitumie. Kwa hiyo utatumia tu peni yako hiyo hiyo kwa sababu umeshainunua. Na ukimaliza hapo, ukitoka nje, kama vipi unaweza ukawaachia watu wengine pale nje hiyo kalamu yako wakaendelea kuitumia, na uwaambie kabisa wasiibakize kule ndani, wakimaliza watoke nayo nje. Kitu kingine ningeomba jamani, msije na jezi za chama chochote kwenye eneo la kupigia kura. Hairuhusiwi na unaweza kusababisha machafuko na vurugu. Uje ukiwa umevaa kiraia kabisa. Na kitu kingine ningeomba watu tujitokeze kwa wingi tupige kura, kwa sababu tumejiandikisha kwa gharama kubwa ya kuamka usiku wa manane. Kwa hiyo haingii akilini siku ya mwisho eti tusipige kura. Kwa sababu gani? Nani kasema? Jitokeze kwa wingi, piga kura. Hakuna vurugu wala machafuko yoyote, wala hakuna, kwa sababu kila mmoja anajua umuhimu wa kupiga kura. Kwa hiyo hakuna atakayesababisha vurugu wala machafuko. Pia ningependekeza upige kura kwenye kituo kile ulichojiandikisha ili upate nafasi ya kuchagua mafiga matatu, yani rais, mbunge na diwani. Na kama itatokea emergency kwamba umeenda nje ya kituo chako ulichojiandikishia, basi utalazimika kupiga kura ya rais tu, na usidharau hata hiyo kura ya rais. Ni kura ya muhimu sana, inaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Na mwisho ni washauri wa mawakala, naomba mawakala mumche Mungu, mumwogope Mungu, msifanye namna yoyote ya udanganyifu na ulaghai wa kununuliwa na kuuza kura za wananchi kwa sababu ya njaa ya siku mbili tatu, kwa sababu ya shilingi milioni 3, milioni 5, milioni 10, pesa ambayo haiwezi kumaliza shida zako zote. Na njaa haiishi ndugu yangu. Kuwa waadilifu na wazalendo. Usiuze kura, usiwauze Watanzania milioni 40 na ngapi kwa ajili ya njaa zako za siku chache. Kumbuka kura ni ya thamani sana, na kura ndio inadetermine maisha ya miaka 5 ijayo, maisha yetu ya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo epuka sana wewe wakala kudanganyika kwa kubadilisha matokeo kwa sababu ya pesa. Dhambi ya usaliti siku zote inaambatana na hukumu ya hatia. Unaweza kutembea na hatia kubwa kwa sababu malalamiko ya Watanzania milioni 40 na ngapi yatakuwa juu yako wewe. Utabebeshwa mzigo wa hatia kubwa, unaweza ukajikuta, unaweza hata ukafa bila kuugua, ukalala usiku, asubuhi usiamke kwa sababu ya dhambi ya hatia. Umeelewa? Unaweza kupata depression. Na dhambi ya usaliti ndio ilimuua Yuda kwenye Biblia. Alimsaliti Yesu akafa, hata ile pesa hakuitumia. Kwa hiyo tuepuke sana, naomba tuwe wazalendo zaidi. Na mwisho ningeomba mnisaidie kushare video hii na watu mbalimbali. Please help me to share this video clip with your friends in different groups of WhatsApp, Facebook and some other social media. Lengo ni kwamba ujumbe ufike kwa watu wengi zaidi kwa muda mfupi, kwa sababu hii ni kwa faida ya watu wote. It's for the benefit of your party, the benefit of your candidate, and for the benefit of our country as well. Ni kwa